Mtume asema arbaun, mambo manne, idha kunna fika au idha kana fika, hao mambo manne ukiwa nayo, tabia nzuri nne ukiwa nazo, fama alaika ma fataka minad dunia, usihuzunike yale yote utakaoyakosa katika dunia, madamu Allah amekupa neema nne uko nazo, tabia nne njema nne. Sema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, sidqul hadith, ikiwa Allah amekujalia wewe ni mzungumzaji mkweli, ni mkweli katika kusema kwako, wallahi ni neema kubwa Allah amekupa, na usihuzunike kukosa neema yoyote ingine iliyoko ulimwenguni. Wa hifdhul amana, ikiwa Allah tabaraka wa taala amekujalia wewe waweza kuhifadhi amana, waweza kuhifadhi amana, wallahi mshukuru sana Allah tabaraka wa taala, ni neema kubwa amekupa katika tabia hiyo. Wa husnul khuluq, Mtume asema ukipawa tabia njema, kama wewe umekuwa ni mwema wa tabia, usihuzunike kukosa chochote kingine katika dunia. La mwisho, wa iffatu mat'am, ikiwa Allah amekujalia wewe ni Muislamu mwenye kuchunga pato lako, wachunga mapato yako, wachunga riziki yako, yaingia kwa halali ama kwa haramu, wallahi mambo manne haya ikiwa wewe uko nayo, Mtume akwambia fama alaika ma fataka minad dunya, usihuzunike kwa kukosa ufalume wowote katika dunia.